بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu vijana, vile vile kinakupatia fursa ya kuchangia katika mada ambazo tunazungumzia. Kipindi hiki kinazungumzia shida ambazo wanazikumba vijana na vipi tutaweza kukabiliana na shida kama hizo. Na leo hii nadhani mkaddim pia ametoa udhuru, hatukuwepo. Tumepata mgeni muhimu sana ambaye pia si mgeni katika Africa TV, lakini ni mgeni kwa kipindi hiki cha leo, si mwingine bali ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami. Karibu sana studio za Africa TV. Nadhani ni muda sana tangu uje kututembelea tena katika matembezi yako hapa nchini Sudan. Karibu sana Sheikh Abdurrahman. Pengine nikupatie nafasi kwa watazamaji wetu kabla hatujaambia tumeandalia nini katika kipindi chetu cha vijana Ijumaa ya leo.
Bismillah rahman rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma baad. Wapenzi wa African TV popote mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani salamu zimepokewa kwa bashasha sana. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani.
Ahlan wa sahlan.
Mpenzi mtazamaji, mada ambayo tunazungumzia leo ni mada ambayo yenye hisia sana, mada muhimu ambayo vijana wengi wameshindwa kuitatua tatizo hili. Leo tunazungumzia masala ya vijana na ajira. Na swali letu kuu ambalo tutaliuliza leo ni je, ni kwa nini vijana wamekuwa ni wenye kukosa ajira, hasa vijana ambao wamemaliza machuo kikuu ama vyuo vikuu na vile vile waliomaliza shule ama wengine hata hawajasoma kwa kabisa, lakini kwa nini wanakosa ajira? Na katika research ambazo zimefanywa hivi karibuni ni kuwa katika nchi za Afrika Mashariki asilimia takriban 50 ya vijana ambao ni kuanzia miaka 18 hadi 30, 35 samahani, asilimia 50 ni watu ambao hawana kazi. Tukija katika nchi ya Kenya katika miaka mitano iliyopita asilimia 17 ambayo ni watu ambao ni vijana lakini hawana kazi, asilimia 17 na ambao hawana kazi. Tanzania asilimia 6.5 ambao pia wao ni vijana hawajapata kazi. Uganda tuna asilimia 6.6, Burundi tuna asilimia 10.7 na Rwanda tuna asilimia 0.7. Nadhani katika nchi za Afrika Mashariki kidogo Rwanda walikuwa kuna asilimia 0.7 ambao ndio wamejitahidi sana. Lakini pengine labda pia tuseme wamejitahidi ndio, lakini pia wao kwa ujumla wako kidogo sana, ndio maana imetokea asilimia kama hii. Lakini ni tatizo ambalo kubwa sana. Kila serikali mpya inapoingia, moja katika mambo ambao wanajaribu kuambia vijana ama kuambia umma ni kwa tutajaribu kuleta kazi kwa vijana, kazi kwa vijana. Imekuwa ni wimbo ambao vijana wameuzoea, wanausikiza, kisha basi watu wakiingia madarakani wanasahau kwa kuna vijana ambao wanahitaji kazi. Na vile vile mambo kama haya pia vijana wenyewe lazima waelewe kuwa tatizo ni lao na lazima walitatue. Na leo tuko hapa kuhakikisha tutagusia baadhi ya nukta ambazo vijana wanaweza kuzikamata kwa ajili ya kuhakikisha kuwa level hii ya kukosa ajira imeshuka. Kwa hivyo Sheikh Abdurrahman, karibu sana studio. Kwanza kabisa nikuulize, tatizo hili la ajira kwa vijana kwa nini liwepo ama kwa nini imekuwa vigumu kwa vijana kupata ajira?
Na kwa kweli tatizo hili lipo duniani, sio Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Tatizo hili lipo duniani kote, hata nchi za kizungu, Amerika, za Europe, za Asia, nchi za Kiarabu kadhalika, pia tatizo hili lipo, na kwa sababu kubwa ambazo zipo zinasababisha, sababu ambazo kwamba serikali haitoweza kuchukua wafanyakazi zaidi ya kile kiwango chake ambacho kinachohitajia.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Na private sector, makampuni ya kibinafsi vile vile hayawezi kuchukua watu zaidi ya yale mahitaji yao.
Ndio.
Na tujue kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye serikali na wenye kufanya kazi kwenye makampuni wanapofika umri wa miaka 60 ndio wanastaafu kuacha kazi na kuendelea na kiinua mgongo. Kwa hiyo ni asilimia ndogo sana ambayo wenye kuacha kazi kwenda kwenye retirement, na asilimia kubwa ambao wako kwenye jobless, hawana kazi.
Ndio.
Sasa namna kulitatua hili tatizo, Sasa hivi duniani huwa dunia yote inazungumzia kuhusu tatizo hili, na katika Europe au America au nchi za Gulf wamekuja na system ambao wanaita SME, Small Medium Enterprises, yani viwanda vidogo vidogo na viwanda vya katikati au biashara ndogo ndogo na biashara za katikati, sio biashara kubwa.
Ndio. Ndio.
Biashara kama hizi husaidiwa vijana ambao walimaliza masomo, vijana ambao wako jobless, wanatafuta kazi hawana kazi, watu ambao wameacha kazi kwa dhurufu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inawapa vijana, hata Tanzania sasa hivi ipo hiyo, inawapa vijana fursa kama hizi kwa kufanya project zao. Wanafanya project ambayo inaitwa feasibility study. Je, vipi wanaweza kufanya ile biashara? Kwa hiyo wanaipeleka kwenye sehemu za serikali kuonesha zile biashara ambazo wanaweza kuzifanya, ngapi itamsimamia ile biashara yake na anahitajia kiasi gani cha pesa ili aanze kufanya ile biashara. Kwa hiyo serikali imechangia sasa hivi katika kushirikiana na vijana ili kuweza kuwasaidia vijana.
Ndio.
Hata Tanzania sasa hivi wanao msimamo kama huu wa kusaidia vijana katika kuwakopesha pesa wafanye biashara. Sasa ni wewe mwenyewe namna kuchukua zile pesa na namna kufanya ile biashara, vipi umejipanga.
Ndio.
Naam.
Hapa katika mambo hayo kuna mambo mingi ambayo kuzungumzwa, ambapo ndani yake kunaweza ingia masala ya riba na nini, mambo ambayo tukianza kuzungumza tutatoka nje ya mada. Lakini hapa hapa umetaja sababu mbili kuu ambazo zinafanya kukosekana kwa ajira ama ajira kuwa finyu katika kwa vijana. Moja kabisa umetaja masala ya serikali. Kwa serikali haiwezi kutosheleza kupata nafasi za kuwaingiza vijana wote wakawapatia makazi. Na vile vile ukasema kampuni za kibinafsi na biashara za kibinafsi, ni kuwa kampuni kama hizi ni kuwa pia nafasi zilizonazo haziwezi kuwatosheleza wale vijana ambao wapo nje ambao wanasubiri kupata kazi. Na ukasema moja katika sababu nyingine ni kuwa wanaostaafu, wanaofikisha miaka labda takriban 60 ambao wanakwenda nyumbani kupumzika wanakuwa ni kidogo kuliko wanaoingia. Kwa hivyo ikiwa tunasubiri mwaka huu watatoka watu kadhaa, wakitoka 10 basi nafasi ziko, yani vijana wako takriban 100. Je, nafasi hizo 10 zitaingizwa na nani na hawa 90 watakwenda wapi? Na hapa ndo ambapo tatizo letu lipo kwa hawa vijana ambao wamebaki baada ya wengine kupata kazi, hatima yao ni gani? Ukaja na system ambayo umesema Sheikh kwa nchi za Ulaya wamejaribu kuleta hii ya SME ambao ukasema ni small medium enterprise, ambayo watu wanajaribu kupatia mradi mdogo, alafu na wewe unahakikisha kuwa unautumia mradi kama ule kupata faida, yani unaufanyia biashara na kukuza na kupata faida na vile vile kujijenga kimaisha, jambo ambalo kwa kweli ni jambo muhimu sana. Ukasema kuwa hata katika nchi za Afrika Mashariki, ukasema hasa Tanzania pia ipo, unapatiwa mradi, unapatiwa pesa, unafungua biashara yako kwa ajili ya kujikimu kimaisha na unapata faida yako ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia kuipata katika masala haya. Katika masala ya kufungua biashara umetaja jambo muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo umelitaja ni masala ya kule yale matayarisho ambayo wanaita feasibility studies, yani watu unakwenda kufanya research, hapa ni kitu gani ambacho kinahitajika katika sehemu kama hii, ambao nikiingia katika biashara labda nitaweza kufaulu katika biashara kama hii. Sasa vijana katika mambo ambayo ni magumu kwao ni huku kuchukua hii hatua ama maamuzi ya kwa mimi nitafanya biashara. Kwanza kabisa, iwapo pesa ni yako wewe ndo utatoa, ama iwapo serikali itasema inakupa pesa ama inakukopesha pesa, unapatiwa pesa taslim, chukua shilingi elfu kadhaa hizi, basi nenda kafanya biashara, ukimaliza baada ya muda fulani uzilipe pesa, tuseme bila riba, ambayo ndo sana sana watu wamejaribu kuingia kwa masala ya riba, tujaribu kuwatoa kwa ajili ya Waislamu. Lakini bado utakuta kijana, kwanza kabisa kuna ile kushawishika, pesa akishazishika ataanza kutumia kidogo kidogo, akija kitahamaki hamna pesa. Hilo la kwanza. La pili, kuingia katika biashara ni jambo ambalo linahitaji wewe, ni maamuzi ambayo ni ya kindani zaidi, yani kwa mimi hapa naweza kupata faida ama nikapata hasara, jambo ambalo vijana wengi wanatarajia kwa anataka akiingia katika biashara apate faida peke yake. Vijana kutojiamini, ambapo ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa vijana. Mtu akishapata pesa ama akishapatiwa pesa anashindwa nitafanya nini ama nitaanza wapi. Vijana kama hao unawapatia nasaha gani, Sheikh Abdul Qadir?
Unajua vijana wanapopata, wakishamaliza masomo yao, wamechukua master au wamechukua degree au wamechukua diploma au tuseme wamemaliza secondary school.
Ndio.
Baada ya kumaliza masomo, wengi wao wanakuwa na haraka ya kufanya kazi kwa sababu yale masomo yao waliyosoma.
Ndio.
Ni jambo zuri sana, lakini vile vile katika wakati kama huo vijana wajue kwamba nafasi za kazi ni ndogo sana.
Ndio.
Naona anaweza kupata kazi ambayo sio yale masomo aliyosomea.
Kwa hiyo wengi wanazikataa kazi kama hizo.
Mm.
Wengine wanapata kazi pengine ujira kwa ni mdogo, vile vile wanakataa. Kwa hiyo unamkuta yule kijana anakwenda muda mwaka, miaka miwili mitatu, mpaka ile anajikuta anaondoka katika ile ujana, anaelekea katika sehemu zingine kabisa.
Ndio.
Sasa inakuwa ile kijana anaanza kujiona kwamba yupo katika tabu au kwenye sehemu ambayo ngumu kidogo. Kwa kuwa yuko katika sehemu kama ile, unajua binadamu anatakiwa afikirie, ikiwa njia hii haikwenda, basi kuna njia zingine ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki.
Ndio.
Yaani kama biashara ndogo ndogo, kuna biashara za kuuza na kununua ambayo kwenye Qur'ani imehalalisha.
Ndio. Ndio.
Suratul Baqara iko wazi inasema kwamba Mwenyezi Mungu amehalalisha kuuza na ameharamisha riba.
Ndio.
Sasa kunufanya biashara ndogo ndogo hizi, unaweza ukaanza biashara ndogo ndogo na kuona maisha yako yanabadilika.
Ndio.
Sasa unapofanya biashara ndogo ndogo, ikiwa wewe ndio mwenye biashara, vile vile lile pato linalokuja sio lote lako, ni wajibu wako kujipangia mshahara.
Mm.
Sio imeingia 1000 ndio zote 1000 unachukua.
Ndio.
Jipangie mshahara kwa lile pato lako unalolipata na usizidishe.
Ndio. Mhm.
Sasa vijana wengi wanapoanza biashara, akipata biashara ya kwanza pato zuri, tuseme kapata faida milioni 4 5, anakimbia zile pesa moja kwa moja, anaingia katika mambo ya starehe na kuingia katika mambo ya anasa, anajisahau. Sasa anasahau kama anaendelea. Sasa inabidi kwanza ujipangie mshahara wako. Ndio maana tunarudi nyuma, kuna neno linaloitwa feasibility study.
Ndio.
Hii feasibility study inakuambia nini ufanye. Una plani kwa miaka, kuna plani ya mwaka na kuna plani ya miaka. Yaani feasibility, kuna short time feasibility study ya miezi 6 mpaka miaka 2 na kuna ya miaka 5.
Mm.
Hata serikali zetu pia zina plani kama hizo.
Ndio.
Wameplani miaka fulani tutafanya kitu fulani kwa lile pato letu ambalo tunalo.
Ndio.
Na wafanya biashara vile vile inatakiwa wapange wanapoanza biashara zao, wapange vile vile katika nini, katika feasibility study zao. Hata kama anauza biashara ndogo ndogo. Nitakupa mfano mdogo. Tanzania hivi sasa hivi utakuta kuna Wachina wanafanya biashara sokoni Kariakoo.
Ndio.
Tunawaona tunacheka, angalia Wachina wametoka kwao na kuja kufanya biashara Tanzania. Biashara nini ndogo ndogo. Lakini zile zile biashara ndogo ndogo unamkuta baada ya miaka fulani ameshakuwa mtu mwingine. Sasa unapoanza chini, tarajia utapanda ikiwa utakwenda vizuri.
Ndio. Sawa sawa. Umetaja kitu kimoja ambacho ni muhimu sana katika mambo ambayo ulikuwa unazungumzia. Ukasema masala ya kujipanga, kuwa moja katika tatizo ambalo lipo ni kuwa vijana wanashindwa kujipanga wanapopata zile pesa ama wanapopata faida yao ya kwanza, wanakuwa ni wenye kujiingiza katika anasa na nini. Hili jambo ambalo la kujipanga ni jambo muhimu sana kwa vijana. Kwa kweli utakuta hata pia katika masala ya mtu kuweka ile akiba ambayo yuko nayo, inakuwa ni vigumu sana kwa vijana kujiwekea akiba kwa ajili ya hii kuto kujipanga. Yani mtu akishapata na ndio sababu utakuta mtu akishaanzisha biashara, watu wengi ama vijana wengi, moja katika matatizo yao ni kuwa hazidumu biashara zao. Mtu ataanza biashara ikifika, yani akienda sana miezi 6 anaacha. Kwa nini? Atakwambia bana, na watu walikuwa wanaona kuwa anakwenda vizuri yani, na ilikuwa inaanza kushika kasi, lakini kule akipata anatumia, akipata anatumia bila kuweka na kufikiria masala ya kujipanga, kufikiria biashara yangu nataka iwe vipi baada ya mwaka, baada ya miaka 2 kama ulivyotangulia kusema. Utakuta wale kwanza kujiingiza katika biashara imekuwa ni ngumu, na wanaojiingiza hawakai katika mduara huu wa biashara kwa muda mrefu. Yani wakikaa sana miezi 6, basi utakuta mtu kama alikuwa amefungua kibanda chake, basi utaona ameacha kibanda na unaona natafuta biashara nyingine bana, ile haifai. Haifai vipi? Na sisi tumekuona bana, alikuwa tunakusupport, tunanunua vitu kwako, kwa nini imekuwa haifai? Kwa sababu ya kujipanga. Sasa naomba uwapatie nasaha vijana ambao wanatuangalia saizi, ambao wana tabia hii ya kutokujipanga. Yani ikishakuja imekuja milioni 1 hiyo hiyo ndio inayotumika basi pasina na kujiwekea lolote wala nini. Je, masala kama haya unawaambiaje vijana?
Ni vijana kwa kweli wawe macho, na si vijana, hata watu wengine ambao watu wazima wanafanya biashara, wanajipanga katika biashara katika pango la muda mrefu.
Ndio.
Yani unafanya kama feasibility study, hata ikiwa ni biashara ndogo unafanya feasibility study, hii biashara ya mwaka mmoja, vipi pato lako litalokuwa, nini mshahara wako, unachukua katika ile pesa yako ya mshahara peke yako, ile ndo halali yako, ile pesa nyingine ni pesa ya halali ya biashara yako.
Mm. Ndio.
Ndio.
Hata mwisho wa mwaka utajua ngapi mpata faida, ngapi mpata hasara. Hata ukija katika mambo ya sadaka au mambo ya zaka utajua pale mwisho wa mwaka nini umefanya.
Ndio.
Sasa tukirudi nyuma, serikali kwa kweli inasaidia sana sana sasa hivi kampuni ndogo ndogo na kampuni za katikati. Kwa vipi? Kwa sababu kampuni kubwa sasa hivi anapopata project ndogo ndogo hawezi kuzifanya, kwa sababu akizifanya kampuni kubwa inamgharamia gharama kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanazi subcontract zile kazi ndogo ndogo wanawapa vijana au kampuni ndogo ndogo kuzifanya, kwa sababu itakuwa head cost zao itakuwa ni pesa ndogo sana, kwa sababu hii kampuni ndogo itakuwa biashara zake au malipo yake ni madogo sana. Kwa hiyo wanapewa subcontract, wanachukua kazi kwenye kampuni kubwa kubwa, na ndipo wanapopata chance ya kunyanyuka kwenda juu.
Naam, tutakuja kuzungumzia masala ya experience ama experience kwa baada ya mapumziko inshallah, kwa sababu mada ni nzito sana na vijana wanaihitaji sana. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
Ahlan wasahlan.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu, kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu, Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Wetu ya pili ya kipindi hiki cha vijana, iwapo unafungua runinga yako, tunazungumzia vijana na ajira. Ni kwa sababu gani imekuwa vijana ni vigumu wao kupata ajira au kujiajiri wao wenyewe, na kwa nini asilimia inaongezeka kila kukicha? Kwa nini asilimia inaongezeka? Tuko naye Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Jahdhami, na karibu sana katika awamu yetu ya pili.
Ahlan wasahlan.
Pia mpenzi mtazamaji, nakumbushia kwamba nambari zetu za simu zitakuwa zinapita chini ya runinga yako. Iwapo una swali ama una mchango ukipenda kuchangia kuhusiana na mada hii, nambari zetu zitakuwa zinapita chini ya runinga na unaweza kutupata wakati wowote ule inshallah. Naam Sheikh, kwa kabla kuna mapumziko tulikuwa tunazungumzia masala ya kujipanga na tukamaliza. Tuje katika masala ya experience ama ule muda ambao mtu katika unapotokea nafasi ya kazi. Moja katika mambo ambayo vijana yanawashinda kuyakabili ni masala wao kuwa na experience ama kuwa na khibra na jambo. Utakuta kwa mfano kuhitajika engineer, utasikia kunahitajika engineer mtu ambaye amefanya kazi miaka 5 kabla ama miaka 10 kabla. Hizi kampuni ama nafasi zinapopatikana, kwa kweli yule ambaye ameweka vikwazo kama hivi anataka mtu ambaye ataiendeleza kampuni mbele. Lakini vile vile hili ni tatizo kwa vijana. Kijana atakuwa ametoka kujifunza juzi juzi, Lakini amekewa ili kupata hii nafasi lazima uwe una khibra miaka 10, miaka 5, ambao mwenyewe anajiuliza sasa miaka 5 nitayatoa wapi mimi mpaka nipate nafasi kama ile. Swala hili la experience ama khibra ambazo kampuni nyingi mpaka sasa maserikali pia wameweza kuweka kupata kazi serikalini pia nayo mpaka uwe unayo ile khibra wewe ya kufanya kazi katika kuwa mfanyikazi wa serikali. Je, swala hili la experience unawashauri nini vijana na wale wafanyabiashara wenye makampuni makubwa ambao wanatuangalia saa hizi?
Vijana, kwa kweli jambo hilo ni zuri sana. Kwanza katika experience, mtu yote mwenye kampuni au mwenye serikali anataka mtu mwenye ujuzi ili apate kuendeleza ile biashara yake au ile kazi yake vizuri bila kuwa na matatizo, ambalo jambo hili muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Alafu kirudi nyuma, kampuni sasa hivi au serikali inachukua fresh graduate ambao wale kharijin waliomaliza vyuo wanachukua na wanaanzia vyuo kazi ya chini zaidi ili wapate kujiendeleza kimasomo katika kazi, ongoing training, ambao ndani ya kazi unapoianza ile kazi unapewa zile training ndogo ndogo ambazo zinakufanya refresh kuendelea mbele.
Ndio. Ndio.
Sasa ni lazima vijana wanapopata kazi ndogo wazikubali.
Ndio.
Sio kwamba mimi nimemaliza kuwa ni engineer nipate kazi moja kwa moja ndio manager, haitakwenda namna hiyo, kwa sababu hata leo ukipewa ile cheo utafanya kazi gani na huna ujuzi?
Ndio.
Kwa hiyo vijana wanatakiwa, au yeyote anatafuta kazi na akiwa hana ujuzi, kwanza akubali kujifunza ile kazi kazini.
Ndio.
Kwa hiyo apewe madaraka madogo ili apate kujifundisha na apate awe mwepesi kujifundisha.
Lakini Sheikh Abdul Qadir, mtu atakuwa ametumia miaka 4 yake ndani ya chuo kikuu anajifunza hiyo hiyo kazi. Kama ni engineer atakuwa ndani ya miaka 4 anasomea tu mambo ya engineer, anasomea mambo ya vyuma na nini, lakini kwa nini iwekwe masala ya experience?
Kuna tofauti, kuna in ongoing training na kuna practical.
Ndio.
Sasa wale ambao walisomea shule au chuoni wamesomea kwa vile walivyofundishwa, lakini unapokuja kwenye kazi inakuja tofauti.
Ndio.
Unaona bana, wewe unapokuwa shule unachukua karatasi na kalamu ndio unafanya ile kazi, ama unapokuja katika kazi yenyewe inakuwa ile kalamu na karatasi iko mbali kabisa, inakuwa ni akili yako inaweza.
Ndio.
Sasa pale nataka uwe na subra. Ni mfano yeyote ambaye yule mfano mwenyewe mmeanza TV sasa hivi miaka miwili mitatu, tofauti na miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Kila siku ujuzi unaongezeka na khibra inaongezeka, na unajikuta si mgeni katika mambo ya TV, mambo ya media side, unajua, kwa sababu ukiwa ni mgeni katika mambo ya media unajikuta siku za kwanza unakuwa mwoga katika kuzungumza.
Ndio. Ndio.
Unaona, kwa hiyo hata kwenye kazi vile vile unapoanza kazini mpya inabidi uwe kidogo na subra.
Ndio.
Unaona, na kama alivyosema nafasi zinakuwa ni ndogo za wale fresh graduate kushinda za wenye experience.
Ndio.
Hii ni duniani pote, kwa sababu mtu yote anapomwajiri mtu anataka maslaha ndani yake.
Ndio.
Lakini vile vile sio maana yake ndio mwisho wa dunia au ndio mwisho wa kukosa kazi. Kazi zipo.
Ndio. Hapa hapa kwa vijana, katika mambo ambayo umeyataja kuwa mtu atakapopata njia ya kupata mradi mdogo, basi autumie kwa namna zaidi kwa kufanya research biashara yake na ajaribu kuikuza. Lakini katika mambo ambayo yanafanya pia watu kuanguka katika masala, na ndio mambo ambayo yanafanya vijana wanabaki mitaani na kulalamika hamna kazi, ni kuwa anapoingia ndani ya ile biashara, yani anapoanza ile biashara ni kuwa haweki zile fikra zake ndani ya biashara kama ile. Unakuta kwa mfano mimi nimesomea engineering, nimesoma engineering lakini sikupata engineering kama ulivyotangulia kusema, yani uende kama Mwenyezi Mungu amekuandikia kwingine.
Ndio.
Nikapatiwa mradi bana, wewe chukua pesa hizi, tafuta biashara ufanye. Huku nikatafuta biashara, lakini nia yangu mimi nimesomea, natamani kufanya kile nilichokisomea mimi.
Ndio.
Mimi ni engineer, nataka nijihusishe katika masuala ya engineer, lakini nimepatiwa najiona naingia kwenye biashara. Sasa unakuta mtu yani anapopatiwa ile biashara haipi ule moyo wa biashara huwa haupo, kwa sababu anajikuta kama mimi hapa si pangu hapa. Kwanza ile fikra inaingia kwa hapa sio pangu, wala mimi sifai kufanya biashara, lakini amepokea ule mradi kwa ajili ya kusukuma. Sasa unakuta anaiua ile biashara huku bado akitafuta kazi na wala hajabarikiwa ama hajajaliwa kupata kazi ya engineer. Unakuta huku anakufa na huku anakufa, na kama ulivyotangulia kusema umri unakwenda mpaka anajikuta sasa yeye si kijana tena, anabakisha miaka 10 labda ifike katika umri wa kuretire, anakuta yani huku hako na huku hayuko. Je, vijana kama hao unawapatia nasaha gani pia?
Unajua katika maisha yako binadamu lazima unaweka milango mitatu mpaka minne.
Ndio.
Ikiwa mlango huu haikuwezekana, basi kuna mlango wa pili, na ikiwa mlango wa pili pia hakuwezekana, kuna mlango wa tatu na kuendelea mbele. Mathalan, umesomea wewe, unamaliza darasa la 12, unataka nia yako na dhumuni yako kwamba ulete majumuo nzuri, ulete marks nzuri, uende kusomea medical. Sasa ikiwa hukupata zile marks za kwenda medical, huwa jiweka mlango wa pili, option ya pili, kwamba mimi sasa hivi nitasomea kitu fulani. Ikiwa hile sikufanikiwa, basi nitasomea kitu fulani. Kwa hiyo nishakuwa na option tatu. Vile vile katika kazi, ikiwa sikupata kazi hii, nitafanya kazi hii.
Ndio.
Usiweke mlango mmoja, milango kwa Mwenyezi Mungu iko mingi ya riziki. Unaona? Kwa hiyo yani wasifunge milango wakati Mwenyezi Mungu anafungua milango mingi kwa binadamu kwa riziki zake.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo milango iko mingi. Kitu muhimu afanye si feasibility study. Unaona? Katika English wanamsemo wanasema P4 au 4P. Hii P4 imekamata vitu vinne. Imekamata people, product, price and place. Yani wewe una vitu gani?
Ndio.
People, watu gani unataka kuuzia biashara yako?
Ndio.
Price, bei gani ambayo watu hao wanataka kuuzia? A place, sehemu gani biashara wewe unataka kuifanya? And product, aina gani ya biashara unataka kuifanya?
Ndio.
Sasa ukivijua hivi vitu vinne hivi na watu gani ambao umewalenga kuwauzia biashara yako, basi biashara yako itakwenda vizuri sana, ikiwa umeilenga vizuri kwa kuipanga namna hii inavyokwenda.
Ndio. Okay. Kwa hivyo lazima uangalie watu, uangalie ile biashara yenyewe ama kile kitu ambacho unataka kuuzia watu wenyewe, uangalie bei yake nayo iko vipi.
Sio unakuja na bei zako mwenyewe. Na vile vile na sio kila mtu anaweza kumuuzia biashara yote.
Ndio.
Kuna watu wengine huwezi kuuzia biashara hii, unaweza kuuzia biashara hii.
Ndio.
Unaona, kwa sababu kuna na sehemu gani unaiuza ile biashara.
Ndio.
Unafahamu? Ile sehemu ni muhimu sana. Kwa sababu ndio sehemu ambayo ilipo kila kitu kiko pale.
Okay, sawa sawa. Na watu wengi, biashara nyingi zinafeli kwa sababu ya kutozingatia hivi vitu vinne ambavyo ni muhimu sana katika biashara mtu kuvipima kabla kujiingiza katika biashara yote, jambo ambalo ni muhimu sana kwa wafanyi biashara. Katika jambo ambalo lingine ambalo linahusu vijana, kutokuwa na ajira ni kudharau kazi za mkono. Watu wengi ama imekuwa ni ndoto ya vijana wengi kuwa wako katika ofisi nzuri, sehemu nzuri ambayo akitembea atajikuta kama unavyoona kwenye picha zetu amevaa suti yake na nini, yuko ndani ya ofisi yake mwenyewe. Basi vijana wengi wanalenga pale, lakini ili kufika pale wanataka wakitoka university direct wakakae kiti kama kile, na wanadharau kazi za mkono, ambapo tumeona watu wengi ambao wamefungukiwa wameanzia katika kazi za mkono, lakini vijana wamekuwa wamedharau kazi za mkono. Ukimwambia mtu labda akiwa yuko baharini, ukimwambia bana, tunaweza kufanya biashara ya samaki, ingia baharini, lete samaki tuuze. Mimi niingie baharini nikauze samaki bana, unajikuta yani mimi nataka nimesoma, mimi nataka niwe ofisini. Sasa ikiwa watu wote watakuwa wanalenga kwenda katika kazi za ofisi, maofisi yenyewe kidogo, na hizo kazi za mkono zenye hata kama ni ofisi zina kazi za mkono pia, lakini utakuta bado watu wote wanalenga kuwa katika sehemu za maofisi na kudharau kazi za mkono. Je, swala kama hili unalionaje?
Swali zuri. Kama unavyoona kwenye ofisi, kama ulivyotaja ofisi.
Ndio.
Ofisi ina meza na kiti, nani katengeneza? Ni mtu katengeneza.
Ndio.
Sawa, kuna kompyuta imetengenezwa na mtu, ni kazi ya mkono.
Ndio.
Huyo manager alikaa kwenye ofisi yake akavaa suti na tai pale, ni kazi ya mkono.
Ndio.
Hii ni dalili ya kwamba kazi ya mkono ndio inayosimama zaidi kushinda hizi kazi ambazo za ofisini.
Ndio.
Unaona? Kwa sababu hii ofisi yote imepambwa na kazi ya mkono. Rangi ya ofisini ni kazi ya mkono.
Ndio.
Kwa hiyo yote ni kazi za mkono.
Ndio.
Kazi za mkono ndio kazi ambazo zina faida zaidi na zina riziki nzuri zaidi.
Ndio.
Unaona? Ni mtu kuona, asione haya kwamba mimi nimesoma na master, siwezi kufanya kazi hii ndogo, nitachekwa. La, kazi si aibu. Kutafuta riziki ya halali si aibu.
Ndio.
Madamu unajua ni riziki ya halali ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, basi si aibu, hata kama watu watakucheka. Lakini kwa siku
Ni aula zaidi kuliko wanaopata haramu.
unaona ni bora ya ndogo ya halali kushinda kubwa ya haramu.
Ndio.
Unafahamu? Kwa hiyo kazi ya mkono ni kazi nzuri sana. Hata ukirudi kwa masahabi walifanya kazi za mikono, mitume wamefanya kazi za mitume za mikono, Nabii Yusuf, Nabii Daud kafanya kazi za chuma.
Ndio.
Ndio.
Manabii wengine vile vile wamefanya kazi za mikono. Turudi katika masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuja Madina. Mmoja katika sahabi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, akatoka sahabi Mtume mwingine akamwambia, bwana wewe umekuja hapa huna kitu, huna chochote cha kufanya na mali zako zote umepoteza Maka, vipi tukusaidie? Mimi niko tayari kukupa nusu ya mali yangu na wake wawili nikupe mke mmoja. Akamwambia shukran, baki na mali yako, baki na mke wako, nionyeshe soko liko wapi.
Ndio.
Akamuonesha soko. Baada ya muda akaanza kufanya biashara. Baada ya muda kidogo akaoa ile kijana. Mtume akamwambia, mbona sura yako imebadilika? Akasema, ya Rasulullah, nimeoa. Napata hapa kazi? Asema nafanya biashara sokoni, nauza, nanunua, nauza. Baada ya muda akawa mtu mwingine na katika mubashirina fil janna.
Ndio.
Sasa kwa sababu gani? Hakuona haya kwenda sokoni kwenda kufanya biashara.
Ndio.
Na watu wengi sasa hivi akikuona wewe, huyu ni fulani alikuwa katika kampuni fulani, mbona hivi leo anafanya kazi kama hizi? Si aibu. Wewe pale ulikuwa umeajiriwa, sasa hivi unajiajiri.
Ndio.
Kazi ya kujiajiri mwenyewe ni kazi ambayo ina raha zaidi. Kwanza ukiangalia pato lake ni kubwa zaidi. Pili, unakuwa wewe uko hur, free wakati wote, nafsi yako wewe mwenyewe ndio manager, wewe mwenyewe ndio unajipangia wakati wako wa kazi.
Manager bila ofisi lakini.
Unaweza kuwa manager bila ofisi au manager na ofisi, lakini unajipangia wewe mwenyewe.
Ndio.
Huwezi kuchelewa kwamba nani umechelewa, ni wewe mwenyewe unafanya kazi. Unaweza ukafanya kazi kwenye kampuni ikafika masaa 8 ukasema, basi mimi sitaki tena kuendelea na kazi, lakini kazi yako mwenyewe utafanya masaa 10, masaa 20. Kwa sababu gani? Unajua kesho unaweza kupumzika, hamna mtu anakupangia, ni wewe mwenyewe unapanga. Kwa hiyo kazi za mtu binafsi au kazi za mikono za kujiajiri mwenyewe ni nzuri sana. Ni kuacha tu kutoa fikra kwamba ni lazima niajiriwe na serikali au lazima niajiriwe na kampuni fulani.
Ndio.
Sema binadamu wajibu wake kutafuta, Allah subhanahu wa ta'ala atampa.
Ndio.
Naam.
Ndio, lakini lazima ajisumbue, lazima ahakikishe.
Enye lazima atumie akili yake na
Kwa hivyo mahama utakavyofanya kazi, yani kazi ya aina yote madamu ni halali, masala ya kuwa ati wewe unafanya kazi ya mkono, unachukua vitu kutoka huku unavileta huku, isiwe sasa ukajidharau ama ukaona mimi nitaonekana vipi na watu.
naam.
Muhimu ni kuwa una malengo yako na malengo yako inshallah yatatimia.
Muhimu matatizo yako yatimie, yale ambayo unahitajia kila siku, wewe mwenyewe unajua shida zako zimeondoka, hamna mtu anakukera.
Ndio.
Shida zako mwenyewe unajilipia mwenyewe mambo yako yote, chakula chako na mambo mengine yote, na unaweka akiba yako.
Ndio.
Hata kama mtu atakucheka si muhimu sana. Na si kwamba lazima mimi nimesoma, nimechukua master au nimechukua PhD lazima niwe na ofisi kubwa.
Ndio.
Unaweza kuanza biashara zako ndogo ndogo na ukafanya na ukajaliwa ukapanda juu sana.
Ndio.
Na sasa hivi fursa ziko nyingi kwenye kampuni, yani kampuni nyingi wako tayari kuwapa watu subcontract.
Ndio.
Kampuni nyingi wako kuwapa subcontract kampuni ndogo ndogo ili waweze kufika mbali.
Okay.
Hii sababu ya kuwapa subcontract kampuni kubwa ni kwamba hawataki kuajiri wafanyakazi wengine. Sasa ni fursa kwenye kampuni ndogo kuajiri wafanyakazi. Yani wewe ikiwa ni kampuni ndogo unapoajiri wafanyakazi na ukachukua kazi kwenye kampuni kubwa, inakuwa wewe unazo kazi na unaweza kuajiri watu.
Ndio.
Na ile kampuni kubwa haitakuwa na shida ya kuajiri wafanyakazi kwa kazi ndogo ndogo.
Okay. Sawa sawa sawa. Katika jambo lingine ambalo vijana wengi imechangia katika wao kukosa ajira ni kusomea kitu ambacho hana raghba nacho, na hili ni tatizo ambalo linaanzia sana kutoka kwa wazazi wetu, kuwalazimisha kijana wake kusomea jambo ambalo analitaka yeye mzazi, wala sio analitaka yeye kijana. Au utakuta kijana amejiingiza katika medical, kumbe yeye hata yeye ni roho yake ama mwenyewe ni mzuri kitu fulani kuliko kitu ambacho amekisomea. Na baadaye tunapata watu wamesoma, lakini wanapoingia katika field work unakuta kuwa yani wanapoingia katika uwanja wa kazi utakuta kuwa bado yani natija inayotokea unakuta vipi huyu bana sio ninavyotarajia mimi kutoka kwa graduate kama huyu ama kutoka kwa msomi kama huyu. Na ukija ukichunguza zaidi, moja katika sababu ni kwa mtu kusomea jambo ambalo halitaki ama jambo ambalo hana ragba nalo. Sasa nataka utoe nasaha kwa wazazi na kwa vijana kusoma. Mtu anaenda kusomea jambo, mathalan ameona rafiki yake ameenda kusoma na mimi acha pia nikasomea hiyo hiyo, ama labda mzazi anamlazimisha, mimi nataka uwe daktari wewe, na kumbe mwenyewe anataka afanye biashara, lakini wewe una lazima awe daktari. Je, nasaha kwa hawa watu wawili, mzazi na kijana?
Kwanza kwa kijana, kijana anakuwa na ndoto zake.
Ndio.
Ndoto za kijana kwanza anaweka kwamba mimi nikimaliza masomo nitaenda nisomee masomo fulani. Mathalan nikimaliza darasa la 12 nataka kuchukua Kwenda chuo kikuu kusomea medical mathalan, au unataka kuchukua engineering.
Mm.
Sasa ile ni option yake ya kwanza, ni mlango wake wa kwanza. Ikiwa hakuleta maksi zile, kwa hiyo anaweka mlango wa pili. Ikiwa sikupata hii nitakwenda kwa hili, ikiwa sikupata hili nitaweka tatu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wewe kijana, ikiwa ni kijana ambao unasoma kwenye masomo ya thanawia amma, weka milango yako minne, option zako nne, ya kwanza mpaka ya nne. Ukipata ya kwanza vizuri, ukipata ya kwanza upata ya pili vizuri, ukipata ya tatu kupata ya kwanza na pili pia vizuri, mpaka ile ambayo ndoto zako zimekuja katika ile ambayo unataka kwenda kusomea.
Mm.
Hii katika kijana. Mzazi unajua ni kiongozi wa mtoto, daima anakuwa anamuongoza mtoto njia ilikuwa nzuri na anamtakia mazuri mwanawe.
Ndio.
Sasa mzazi yeye ana ndoto zake kwa mtoto wake, mimi natarajia mtoto wangu awe kitu fulani, lakini mtoto naye ana ndoto zake.
Ndio.
Sasa ni wakati wa mzazi kukaa chini na mtoto akazungumza naye akamwambia, bwana, nini unapenda?
Ndio.
Mimi napenda kitu fulani usomee, lakini je, wewe mwenyewe kama mtoto unapenda nini?
Mm.
Sasa wewe ni mzazi, wajibu wako unamsikiliza mtoto, kwa sababu mtoto anapofika kumaliza thanawia amma au darasa la 12 anakuwa ni mtu mzima tena, ana miaka 18 20, anakisha grow.
Ndio.
Kwa hiyo ni kumsikiliza vile vile zile mawazo yake.
Ndio.
Naona, na ukiona haezi kwenda vile unavyotaka wewe, basi nenda vile anavyotaka yeye, yale ambayo masomo akataka yeye, ambayo una masomo haya yanaweza kuwa ni mazuri kwake, hayatotoka katika sheria za kidini ya Kiislamu.
Okay. Lakini unaweza kukuta labda mtu, sijui kama jambo hili linawezekana, mtu akawa anatamani kitu fulani, lakini yeye akawa ni mzuri kitu fulani. Yani kwa mfano utakuta kitu kikiharibika, utaona yeye ndo wa kwanza kwenda kuchukua na kutengeza na kila kitu. Wewe mwenyewe kama mzazi ukasema huyu akienda akisomea mambo kama haya, akienda akiingia darasani akasoma, madamu yeye anapenda masala haya ya kufungua fungua na nini, basi anakuwa ni mzuri. Lakini kijana mwenyewe pengine hajijui kama yeye ni mzuri kwa watu kupenda, lakini ana ndoto zake. Na hapa ndo utakuta mzazi anasema mimi niliona kuwa wewe ni mzuri kitu fulani. Na tatizo labda ni huku kukaa kwa mzazi na kijana kukaa pamoja na kujadiliana masuala kama haya. Inakuwa ni mzazi anatoa amri direct, mimi nataka ukasomee kitu fulani, pasina kumwambia kwa nini nataka ukasomee kitu kama hiki. Na sasa hapa kuna masala kijana kuwa na ndoto zake na jambo ambalo yani anaonekana kuwa ni mzuri katika kitu kama hiki. Je, swala kama hili unalionaje Sheikh?
Unajua mzazi, wazazi wote, kila mzazi anamtakia mtoto wake jambo la zuri, jambo la kheri, na wazazi wote hupenda watoto wao madokta, wapenda watoto wao kuwa mainjinia, wengine wapenda mtoto wake awe ni shekhe.
Ndio. Mm.
Kila mmoja ana zile mapenzi yake ndani ya moyo wake kwa vile alivyompendea mtoto wake.
Kabisa. Mm.
Lakini wakati ule ule mtazame yule mtoto naye mapenzi yake yako wapi? Mathalan, unamwona mtoto yeye ni mara kwa mara anachezea vitu vya umeme, mara hivi kutengeneza tengeneza vitu vidogo vidogo, alafu wewe unataka mtoto yule aende akasomee udokta, na ushamuona dalili zake kwamba zinaelekea katika kazi za mikono.
Mm.
Kwa hiyo wewe madamu ushamuona mtoto kama huyu anaelekea katika kazi za mikono, basi moja kwa moja kumwangalia katika mambo ya engineer side.
Okay.
Kwa hiyo wewe unaanza kuchukua zile ndoto za mtoto kwa yale anayofanya, ukayafanya kwa zile ndoto kwa kweli.
Mm.
Yeah.
Sasa kwa mtu ambaye, kwa vijana ambao saizi wanatuangalia, ambao ni watu ambao hawana ajira, na kwa kweli ni kipindi kigumu sana, ima kwa kufutwa kazi, ima kwa kumaliza kusoma. Hiki kipindi ambako unatafuta kazi mpaka, yani kumaliza kusoma mpaka kutafuta kazi, ama kipindi ambako kufutwa kazi mpaka kupata kazi nyingine, ni kipindi kigumu sana, mpaka wengine tunaona wanaingia kwenye mashirki, wengine kwa sababu hii, yani kuwa amekosa kazi. Nataka uwapatie nasaha vijana ambao wanatuangalia saizi, ambao maisha yao yako duni kwa ajili ya kukosa kazi, ambapo yani lengo letu ni kuhakikisha kuwa wao wanapata ajira kwa kupitia kipindi hiki, kuwa wana miradi na nini, lakini kisaikolojia wanaathirika kwa kule kwa kukosa kazi. Je, unawapatia nasaha gani?
Unajua, unapomaliza masomo wewe unakuwa na hamu sana ya kazi, kwa sababu ile tabu yako uliyofanya katika ile miaka iliyopita ulisoma ili upate kazi ya kupeleka mbele katika maisha yako ya baadaye.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo pale inakuwa wewe una haraka. Unajua, ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wako unajikuta uko baridi sana.
Ndio.
Mimi nimepata mtihani katika maisha yangu, niliacha kazi au niliachishwa kazi, nikakaa miaka 3 sina kazi. Kipindi hiki nilikiona kigumu sana, nikawa nazifanya kazi ambazo hata si katika kazi zangu, na watu wengine walinitizama wakanaona jamaa huyu kisha, na wengine wakawa naimba nyimbo za tofauti tofauti.
Ndio. Kwisha. Mm.
Lakini mimi nilimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na nikamwomba, wewe ndio Kiongozi wangu wa duniani na kesho akhera, niongoze njia ambayo itakayokuwa nzuri na nipe subra katika wakati kama huu. Kwa hiyo binadamu atakawe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe na subra.
Ndio. Ndio.
Riziki yake iko, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba na yeye ametujua riziki zetu ziko wapi.
Ndio.
Binadamu tuwe na subra sana katika wakati kama huo.
Okay.
Naona ukimaliza masomo kuwa na subra, tafuta kazi. Naamini kwamba ukitafuta kazi utapata mitihani mingi sana katika kama hiyo, kwamba utaambiwa huna experience, huna ujuzi na zaidi.
Ndio.
Na unaweza ukawa umefanya kazi miaka 20 kama mimi, ukaenda kutafuta kazi sehemu zingine vile vile ukaambiwa kwamba we ni mtu mzima, hatuwezi kukupa kazi.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo yanagongana, lakini riziki yako iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafanya subra.
Okay, sawa sawa. Kwa kweli Sheikh Abdul Qadir ya kuzungumza ni mengi sana, lakini naashiriwa ya kwamba muda umeisha, lakini kwa kweli hii ni mada nyeti sana na ni muhimu sana kwa vijana kuielewa. Kwa masala kosa kazi ni masala ambayo yanaweza kutatulika pale utakapokuwa na imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa atakusaidia na uwe na subra, na ni masala wewe kuwa shapa ama kuangalia pale ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kuhakikisha kuwa utapata pato lako huku ukiangalia fursa za kazi ambazo zipo. Nadhani ya kuzungumza ni mengi, lakini naomba tukome hapa kwa leo. Inshallah tutakapokuja katika ziara yako nyingine tutaendelea tena uende na mada kama hii biidhnillah inshallah.
Nashukuru kwa mwaliko wenu, asante sana, na inshallah nitajitahidi kuwepo na nyinyi mara zingine. Na hivyo nilikuwa na kipindi kingine Jazeera TV ambayo inazungumzia mambo ya biashara, ambayo inasema SME, Small Medium Enterprises, namna ya vijana kupata kazi, na njia ziko nyingi na milango iko mingi kwa vijana na kwa watu wengine wote inshallah.
Ndio. Inshallah. Na mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Mama Mwenyezi Mungu atujalie mema yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mengi amesema kuhusiana na vijana kupata ajira. Kwa hivyo umesikia hapa kutoka kwa mtu ambaye amepitia tabu kama hizi za kukosa kazi, na saa hizi tunamuona tunampigia mfano katika masala haya ya vijana na ajira. Kwa hivyo wewe kama kijana usikate tamaa na hakikisha kuwa unajipanga katika maisha yako. Chochote unachokipata hakikisha kuwa unakipanga, unakigawanya kwa mahitaji yako, na vile vile kuangalia mbele unakwenda wapi. Basi kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan sana. Allah yahfadhik, barakallahu fik, ahsante, shukran.
Shukran sana.
الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.